Bwana, umeona kitu ambacho kinazidi kutrend kikimuhusu mwanadada Kajala Frida pamoja na Harmonize.
Ya, nimekiona na naweza kusema kwamba kitu hiki ambacho kimeweza kutrend this time around ambacho kinawahusisha Harmonize pamoja na Kajala, kiukweli kabisa kimeweza kuleta mjadala mkubwa sana hususan kwenye mitandao ya kijamii.
Ndio. Ndio.
Jambo ambalo limeweza kutokea ni kwamba watu wengi hawakutegemea kwa kile ambacho Harmonize pamoja na Kajala wenyewe walikuwa wameweza kukificha na hawakutaka kukiweka wazi kama ambavyo tunafahamu. Kwa hiyo kwa hii video ambayo imeweza kuvuja ni kwamba sasa kile ambacho watu walikuwa wanataka kukisikia au walikuwa wanataka kukiona kitawathibitishia direct kwamba ni kweli kuna mahusiano kati ya Harmonize pamoja na Kajala.
Ndio. Ndio. Pamoja na Kajala. Hichi ni kama ambavyo umeweza kusema kwamba kitaweza kutoa uthibitisho, hii ni kweli kitaweza kuthibitisha na bila shaka kitaweza kucreate zile furaha tofauti tofauti miongoni mwa watu, most especially ambao wamekuwa wakifuatilia couple hii ya Harmonize pamoja na mwanadada Kajala Frida, Kajala Masanja, mtu wa Jim Jim, mmoja kati ya wadada ambao wameweza kutake over kwenye upande wa Bongo Movie, lakini pia this time around pia ni mmoja kati ya wadada ambao wanafuatiliwa sana katika mitandao ya kijamii. Tunaweza tukadiriki kusema kwamba couple ya Harmonize pamoja na Kajala ndio couple ambayo inafuatiliwa sana this time around katika mitandao ya kijamii.
Yeah, kiukweli kabisa ni couple ambayo inafuatiliwa kwa sababu tunafahamu drama ambazo walikuwa wamezianzisha hapo mwanzoni.
Yeah.
Na kitu ambacho kilifanya waweze kufuatiliwa sana ni hizo mambo za drama ambazo zilikuwa zikiendelea, sababu watu walikuwa hawaamini kama ni kweli Harmonize anafanya vitu hivyo.
Ndio.
Wengi walikuwa wakidhani kwamba Harmonize anafanya vitu hivyo kwa ajili ya kupromote kazi zake.
Na wengine walidhani kwamba video ya Mtaje ipo karibuni, labda ndo anaitafutia kiki.
Yeah, kwa hiyo ungeweza kuona jinsi gani ambavyo kwanza watu hawakuwa na matarajio kama Harmonize angeweza kuwa serious this kiasi hiki kama ambavyo ameweza kuwa kipindi hiki.
Ndio.
Kwa hiyo ule userious umeweza kumuongezea kiki, lakini pia umeweza kufanya watu wengi zaidi watake kumfuatilia baada ya watu kugundua kwamba Harmonize anachokifanya anakimaanisha.
Ndio.
Ndio hapo tukaona watu wengi hususan mashabiki zake wakiendelea kutega masikio na kutaka kuona ni kitu gani haswa ambacho kinaweza kuhappen baada ya yote haya ambayo Harmonize amekuwa akiyafanya.
Yeah. Kama ambavyo umesema kwamba watu wengi walihitaji kujua kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea kwenye hili penzi. Walikuwa waamini kama Harmonize ambacho anakifanya ni kweli, na hiyo ilidhihirika kupitia katika mitandao ya kijamii kutokana kwamba watu wengi walijua kwamba ni kiki ambayo Harmonize anatafuta, kama ambavyo tumekuwa tumezoea.
Yeah.
Tumekuwa tumezoea kwamba Harmonize wakati wote ambao anatafuta attention kabla ya kuachia kazi, maybe ili kazi akiachia asitumie nguvu nyingi tena kuipush kutokana na kwamba kuna kiki fulani ambayo anakuwa amesha push kazi hiyo. Lakini hapo katikati Harmonize kipindi ambacho anaendelea na harakati za kumwomba msamaha Kajala, kuna watu ambao aliwapa onyo tena watu wake wa karibu akiwemo Mwijaku, na kumwambia kwamba endapo ukiendelea kuzungumza vitu ambavyo sio vya ukweli kuhusiana na hii couple, pengine tunaweza tusielewane. Na alizidi kusisitiza na kuonesha uthibitisho wa vile vitu vyote ambavyo amefanya, ikiwemo kununua magari mawili na kuweza kuonesha kadi yenye plate number ya Kajala. Hivi vyote userious wa Harmonize katika hili vimechagiza kwa namna moja ama nyingine mwanadada Kajala kuweza kurudi kwenye mipaka ya Konde Music Worldwide au chini ya mikono ya Harmonize.
Yeah, nafikiria kila kitu ambacho Harmonize ameweza kukifanya kimeweza kuchangia kwa kiasi kikubwa au kwa asilimia kubwa zaidi kuweza kurahisisha na kuweza kurudisha mahusiano yake ya yeye na Kajala.
Ndio. Yeah.
Kwa sababu vitu ambavyo amevifanya, kwanza anaweza kusema kwamba kwa mujibu wake ni kwamba amefanyia kazi ndoto za Kajala.
Ndio.
Kwa hiyo ni jambo kubwa sana ambalo kimsingi mwanamke yote angetamani kufanyiwa, na kwa Kajala imekuwa ni bahati pia, na ndio maana tumeona imekuwa rahisi zaidi kwa yeye kuweza kurudi.
Ndio. Ndio.
Sababu kwanza inatosha kabisa kumwaminisha kwamba kumbe kila kitu ambacho labda huwa anaongea na mpenzi wake nikiwa na maana ya Harmonize, akielezea ndoto zake, kipi ambacho anatamani kwenye maisha yake kuja kukifanya, anachotamani kuwa nacho, kumbe Harmonize alikuwa akivichukua na kuviweka, kwa maana ya kuwa anaviweka katika kumbukumbu zake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kuja kuchukua moja kati ya ndoto na kuweza kuitimiza inaonyesha kwanza kitu jinsi gani ambavyo unajali, lakini pia jinsi gani ambavyo unakuwa ni makini kwenye kufuatilia kile kitu ambacho mpenzi wako anakuwa anakuambia.
Yeah. Yeah. Mpenzi wako anakuwa anakuambia.
Kwa hiyo yale yote ambayo ameweza kuyafanya kwa 100% ameweza kuchangia kiasi kikubwa kwa mwanadada Kajala kuweza kurudi tena kwa Harmonize.
Yeah. Pengine tulikuwa tumeshazungumza kwenye moja kati ya kazi zetu zilizopita kwamba hawa watu wote wawili kwa upande wa Harmonize pamoja na Kajala, wote ni watu ambao wameweza kusema kuwa inspire vijana wengi, most especially ambao wanaingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na kuweza kuwaonesha ni vitu gani vya kufanya, ambapo Harmonize ameonyesha kwamba swala la uvumilivu lakini pia na swala la msamaha ni vitu muhimu sana katika mahusiano ya kimapenzi.
Yeah. Ndio.
Lakini pia kwa upande wa Kajala pia ameweza kuwaonyesha wadada wengi kwamba haijalishi mtu ana umaarufu kiasi gani, haijalishi mtu ana pesa kiasi gani, haijalishi mtu ana cheo kiasi gani, lakini when it comes kwenye kukufanyia kosa inabidi kweli na wewe usijirahisishe kivile mpaka uone msamaha wa dhati, uone kwamba ni kweli huu msamaha ambao anauomba unatoka moyoni, pengine ndipo unaweza kukubali. Tunajua kipindi kile ambacho Harmonize anaomba msamaha kwa Kajala, wadada wengi walikuwa wanawiwa na kuomba kwamba pengine nafasi ingekuwa ya kwao, na wengine wakafika mpaka kumtuhumu Harmonize kwamba hawaoni hata wadada wengine, maybe ndio maana ndio maana anamng'ang'ania Kajala, wengine wakaanza kumponda Kajala kwamba ana kitu.
Ya, hiyo yote nafikiri ni kutokana na kile kitu ambacho Harmonize alikuwa akikifanya, na kitu chenyewe ilikuwa ni kwamba alionyesha kwanza utofauti, na watu wengi zaidi walikuwa wakitamani kuona kitu kama hicho, au wengi hutamani kufanyiwa kile kitu ambacho Harmonize aliweza kumfanyia mwanadada Kajala.
Ndio.
Kwa hiyo kwa watu kuweza kutoa comments zao na kutaka kwamba aweze kuachana na Kajala kama ameshindwa kuvipokea au kutoa msamaha, angalie upande wa pili.
Na Kajala. Sawa. Ndio.
Hiyo yote ilikuwa ni masuala ya kiwivu, lakini pia ni watu ambao pia wanatamani kufanyiwa vitu kama vile. Hapo ndo tunapokuja kumpa credit Harmonize kwamba alicheza pale pale ambapo watu wengi wanapaswa kuchezea.
Hiyo
Kama uko na mpenzi wako akawa anakuambia ndoto zake, anatamani kufanya kitu kama hiki, na mwisho wa siku ukapata nafasi ya kuweza kuvifanya vile vitu, make sure unavifanya kama ambavyo Harmonize ameweza kuvifanya.
ndio. Ndio. Ameweza kufanya kwa hiyo.
Vinaongeza credit, lakini pia vinaongeza mapenzi na vinaongeza kuona kwamba mtu aone kwamba anajaliwa, kama ambavyo tumeona kwa Harmonize pamoja na Kajala, na tumeona kwamba imekuwa rahisi zaidi kwa yeye kuweza kumrudisha tena mwanadada Kajala katika himaya yake.
Ndio. Ndio. Ndio, lakini pia vinatengeneza hata uaminifu kutokana kwamba Harmonize mpaka alikuwa na jeuri ya kwenda Kinondoni Manyanya akatafuta wahusika kawalipa takriban shilingi milioni 10 waweze kuweka bango. Pia hii tunahisi pia imeweza kumtengenezea Kajala mazingira ya kuamini kwamba pengine yuko peke yake. Tunajua bango linaonwa na kila mtu, Pengine yuko peke yake, na imemtengenezea mazingira ya kujua kwamba this time around labda msichana ambaye atataka kufall in love kwenye moyo wa Harmonize atakuwa anapata ukakasi mkubwa, kwa sababu anajua kabisa moyo wa Harmonize haupo sehemu nyingine ila upo kwa mwanadada Kajala Frida.
Yeah, ndio. Yeah. Kwa Kajala, yeah.
Pengine hichi ndio kitu ambacho kinamchochea Kajala azidi kurudi kwa speed ya 4G ndani ya mipaka ya KMW, kwa maana ya Konde Music World, au aweze kurudi kwenye himaya ya mtu mzima Harmonize, Monenga Jeshi Tembo, CEO Record Label ya Konde Music World. Bana, sina maneno mengi. Mwishoni mwa video naomba usisahau kutokea maoni yako kwa comment section, lakini kumbuka pia ku like na kusubscribe, utakuwa umetisha kinoma noma. Kama utakuwa na maoni yako utaweka kwenye comment section. Kumbuka kama nilivyokuambia ku like na kusubscribe, utakuwa umetisha kinoma noma. Mimi naitwa Elvis na sign out.
Inaitwa Bella hapa.